Wacha mimi niwaambie hapa, unajua mimi sitaki kupiga watoto wetu na sitaki na najizuia sana, sitaki kujibu huyu mtu ametoka hapa, sababu ni mtu alichanganyikiwa kitambo, ajielewi mahali anaenda, mbele ni wapi na nyuma ni wapi. Mimi nataka kuambia hivi, wachana na longi yangu. Mimi nataka kuambia hivi, hii serikali ambayo iko saa hii inaendeshwa na watu wangapi? Wawili. Raila Odinga akiwa deputy president, alafu William Ruto akiwa president. Kithure Kindiki ni ghost worker. Kithure Kindiki ni ghost worker. Na mimi nataka kuambia, msipochunga, walai bilai, mtaendelea kukua jobless sababu ya huyu mzee anaitwa Raila Odinga. Ndaongea bwana, wewe utanizuia. Unaona, huyu mzee kutoka 202, mimi nikiwa nimezaliwa baada hata sijaanza kwenda shule, alikuwa kwa handshake. Mpaka saa hii nimekuwa mkubwa, nimeanza kupiga kura, nimepigia Raila kura na anaingia na kura yangu handshake. Wacha niwaambie, chanukeni, mtu mwenye anafanya mkuwe maskini is none other than His Excellency Right Honorable Raila Odinga. Nyinyi nitaongea my friend, na mimi ninawaambia hapa, mimi unajua nikianza kupiga kura niliambiwa Raila ni mzuri sana bwana, nikaamka nikapiga, ikameza maji. Mara yangu ya kwanza Raila alianguka na kura yangu, akaingia nayo maandamano, akaenda handshake. Sasa mimi nataka kuoni wa Kenya, mtu mwenye amekuwa kidonda sugu kwa hii nchi, vijana wasipate kazi, vijana wasiweze kuoa, vijana waendelee kuwa chokora, ni huyu mzee anaitwa Raila. Na raundi tumemwonea iti, raundi tumwachilii, tutawekelea yeye. Sababu ya nini nawaambia hivi? Huyu mheshimiwa Raila, wananchi aliingia na Uhuru Muigai Kenyatta, akakuja kutuambia ati Uhuru Kenyatta ni mwizi, Uhuru Kenyatta ni tapeli. Akaenda akashikana na tapeli, wakakula nchi, unga ikafika 200. Saa hii huyu Raila mmoja alikuja akatuambia William Ruto ni mbaya zaidi, hata anafaa hata kufukuzwa kabisa na asiaionekana. Saa hii my friend, yeye ndio deputy president, anakula pesa. Wafuasi wote wa Raila Odinga wako jobless, wako hapa wamengoja Raila waambie haya na mko jobless. Mimi nataka kuambia, na mimi nikimalizia nataka kuambia jamii yetu, jamii yangu ya Western, Kakamega, Busia, sisi hatutakubali tena kwenda njia ya umaskini. Njia yetu ambaye tutahakikisha kuwa tumetoka kwa ulindi ya umaskini ni kukataa mzee anaitwa Raila Odinga. Watu wa Western, aliambia Oparanya anampea kiti ya finance. Saa hii watoto wetu kiti ya finance iko kule Nyanza. Watoto wetu akakuja akatuambia ati atatusaidia kufungua Mumias. Wacha niwaambie watoto wetu alingoja wakati wa campaign, akaenda kule Kakamega akasema imetoa moshi ili strategy tumupigie kura. Watoto wetu Waluhya bado ninawaambia, huyu mzee amechukua nini ya budget, ameweka mtoto wake, mtoto wao anatoka Nyanza. Watoto wetu kwa energy, hawa watu wa Nyanza ndio wako. Sisi Waluhya watoto wetu tulipewa Fuliza. Saa hii nimeona Oparanya kule Kakamega anasema eti watu walipe deni. Bado Oparanya anatusukuma tulipe. Tulipie Raila aende asaidie watu wake. Mimi nataka kuambia watoto wetu Waluhya, tafadhalini tuachane na huyo mzee anaitwa Raila Odinga. Afadhali tuanguke na mtoto wetu George Natembeya. Natembeya akisema right, sisi wote twende right. Akisema left, twende sisi wote left. Bure watoto wetu tutaendelea kuwa masikini kwa mikono ya hao watu wa maji. Mimi sitaki kuona Mluhya akipotea.
Hawa watu nikimalizia, namalizia, nikimalizia, watoto wetu airport iko Nyanza, watoto wetu gari ya moshi inaenda Nyanza, watoto wetu meli mbili wakati Uhuru Kenyatta alikuwa kwa mamlaka iko Nyanza. Watoto wetu sisi Waluhya, Raila Odinga anakuja kutuambia haya, hiyo ndio maendeleo. Tafadhali mimi naambia watoto wetu tuachane na huyo mzee anaitwa Raila, ameleta umasikini chijende chakhulile chakhwenya lundi tawe.
Nashukuru Bwana Spika. Kwa majina nafahamika kama Heart of the Lion, in short wananiita Heart. Nataka niongee hivi. Unajua mimi nashangaa na mimi nitaongea mada ya Gachagua. Unajua Gachagua
Baba yako. Mr. Speaker, asante. Acha niende kwa mada ya kwanza tu moja, hata sina mingi. Naitwa Sara Jacaranda. Kienda unitafuta hapo utanikuta. Acha niwaambie hivi, acheni kudanganywa. Tumeishi kudanganywa na bado tunadanganywa. Kwa nini msiambie wananchi ukweli? Kuna mtu amesema hapa, mimi kama Mluhya, hata mimi nitasema hivi, sisi Waluhya tuliorogwa, nani aliyeturoga? Mluhya unakuja hapa bado umeona Wetangula na Mudavadi walienda hiyo time, wakaenda wakatuuza. Saizi bado kwanza Wajaluo walikuwa wanatuambia hapa wamepeleka matumbo. Leo baba amepeleka tumbo yake huko, mmekuja hapa mnatuambia nini? Hata leo baba ako huko amepeleka tumbo yake, bado mnakuja hapa mnataka kutuambia nini? Sisi saizi Waluhya tumesema hivi, hata kama Ruto, hata kama Kasongo ataingia bado 2027, sisi tumeamua kuharibu kura ya 2027 na president ni nani? George Natembeya. Mnakubaliana na mimi wananchi? Oda. Ajana tena mechi. Acha niwaambie, ukipata saizi Mluhya mwenye anasema anasapoti serikali ya Ruto ya Kasongo, huyo ni Masai, si Mluhya. Hata si tumekataa huyo, labda akuwe Masai, lakini si Mluhya. Mluhya mwenye akili timamu haezi support Kasongo. Na venye tume struggle, hata hamuna adabu Waluhya. Saizi Waluhya wowote, mtu yeyote ambaye ni Mluhya, muungane, muone ni nani ndio nani, lakini msianze kusikia eti sasa mmefuata sijui nani. Bado mnasema eti Mluhya mwenye atumia akili anasema eti mahali baba ataenda mimi nitaenda. Baba ni baba yako, umemwacha ushago. Deal na maisha yako saa hii. Imagine mimi saa hii nikipata shida, baba yangu ako ushago, nitatoka hapa niende ushago, lakini si Nairobi. Mimi nawaambia hivi, mandugu zetu Wajaluo tumeishi kuwa support miaka mingi. Mwaka huu tu 2027 simwache baba akae na Kasongo venye si tuliacha Mudavadi na Weta wakakaa na Kasongo hiyo time. Mbona msiache baba akae huko, sisi hata na sisi mtuunge mkono. Nyinyi mnatakanga tu kuungwa mkono kila time. Sisi tumeungana already, tushaungana. Mkuje pia sisi mtuunge mkono. Sisi tunawasaidianga kwenda kurusha mawe, kung'oa reli, tunapiga nanyi kelele. Alafu leo mnaanza kusema oh, kila mtu abebe msalaba wake. Mumeanza kufuata Wakikuyu, mmeanza kufuata Wakale. Saizi kuna Mkale hata ashaiongea hapa tukamsikiza. Saizi ni nyinyi mnaunga Kasongo. Kasongo huyu mwenye amekuwa akitushika hapa juzi, akakata mtu wetu wa Jacaranda, tulikuwa tunakaa hapo katuwajua, hata hamna adabu. Fanyeni hivi, fanyeni hivi, tuelewane. Mtatunga mkono 2027 Wajaluo. Wakisii, mwachane maneno ya Matiang'i kwanza. Matiang'i mkuje 2032. Mkuje tupitishe George Natembeya kama president wa Kenya, mtaona kila kitu kikienda sawa, mbaki salama.
Kenyans.
Order hapo, nani order hapo?
Na ukiangalia huyu Gachagua, Gachagua ni mtu ambaye alishatolewa serikalini, ambaye anafaa akuwe ananyamaza. Maana nikikumbuka mtu kama Sonko alipokuwa governor, wakati alikuwa impeach alinyamaza. Waititu mwenye ako jela sasa hivi pia yeye alinyamaza. Itakuwaje Gachagua anatembea akipayuka payuka huku nje?
Tukaona akakuja akaleta kitu inaitwa Gema, anataka kugawanya wana Nairobi, anataka kugawanya Wakenya. Wacha tuseme hivi, Gachagua kama anasema ati yeye anataka kuwa rais, utakuwaje rais wa kabila moja? Unaongelea tu kabila ya mlima. Wewe ni mkabila na wewe ni mbaguzi na wewe ni mtu ambaye hauwezi saidia na hauna maono na hauna uongozi. Wewe kazi yako tunakujua, uliibia Wakenya milioni 700 mpaka leo hii hatujawahi jua ilienda wapi. Wewe ndio unatembea ukipayuka hapa na kule. Kwa hivyo mimi nasema hivi, Mheshimiwa Gachagua anafaa aheshimu watu. Anaanza kusema, anajipiga kifua, anasema ati kutoka aingie kwa serikali, atoke kwa serikali amini. Anasema wale PS aliacha pale Ruto hajawahi wagusa. Ni kumaanisha yani anajipiga kifua, anaona ati ma PS wake bado wako pale. Bwana, wacha nikwambie, ile ni msumeno na itawakata. Na itawakata. Ruto alisema hii kisu amepatiwa si ya kukata mboga, ni ya kukata Gachagua. Na ndio kwa maana anakukata. Akatangulia kukuondoa kwa serikali. Leo hii unapayuka hapa na kule. Wewe ndo mmoja tulisikia ukisema ati Ruto asijaribu kanyaga Meru. Tulikwambia Gachagua bwana, mimi nakukumbusha 1969 ambaye watu kule Nyanza walijaribu kupiga Kenyatta na mayai, waliona chamcha makundi. Na mimi wacha nikwambie Gachagua, Ruto anaweza kuja kufanya mkutano hata mbele ya boma lako. Gachagua yeye ukiangalia akachukua barabara anaipeleka kwa hoteli yake, na ni barabara ya umma. Alafu mnakuja kusema Gachagua anaweza kuwa kiongozi. Kiongozi gani? Mwenye anajipenda anajipendelea. Mimi nasema hivi, Gachagua lazima awekwe ndani, na lazima Gachagua awekwe, hata Waititu amewekwa ndani, kwani Gachagua yeye ni pesa. Tunakuambia Gachagua, hautatishia Wakenya na hautatembea ukipayuka. Unaenda kupanga tu Waluhya, wewe unaweza panga mlio mgani? Ati unatuletea jema. Bwana, potelea hiyo. Nikimalizia hivi nasema hivi, Mheshimiwa Raila Odinga ambaye yeye siasa zake hakuna mwanasiasa anaweza igwa na Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga yeye ni mkomavu kwa siasa, na Raila Amolo Odinga hakuna serikali hapa Kenya imeendelea bila mkono wake. Na mimi nasema hivi, ukiangalia Raila ndo huyo amechukua Kasmuel. Kasmuel ndo huki ametoka tu juzi nje. Saa hii tunaona Kasmuel ako pale. Tunaona tena, tunaona pia Gaucho ako pale. Ndugu zetu hapa hivi ambao wenyewe walikataa kufuata kukuwa na msimamo, ndio hiyo wanatapatapa hapa nje. Kwa hivyo mimi nasema hivi, siasa ni ukuwe na msimamo, sio leo uko huku na kuna kesho uko huku, unataka ukule huku hiyo. Acha nikwambie, hiyo haina msimamo. Raila amesimama na msimamo wake until mpaka amezeeka. Na mimi nasema kiongozi wa kuigwa katika taifa la Kenya ni Raila Amolo Odinga kwa siasa zao na Uhuru Kenyatta, not Uhuru Kenyatta, Ruto. Ukiangalia Samoei Ruto yeye siasa zake Ruto, wacha niwaambie na mimi wacha tu niwaulize. Je, wewe unasema ati Ruto atatoka? Kama Ruto amekuwa deputy president mpaka Uhuru akampatia jina Tangatanga na ameenda mlima na akawachanganya na akaingia box na akaingia ndani. Sasa hivi wanataka tuwasaidie kuwatoa. Bwana, wacha tuseme hivi. Saa hii tunasema Ruto anaenda kurudi miaka 10 bila break. You like it or not. Na mimi naona wengine mkikufa hapa mtabaki mnachanganyikiwa. 10 bila break, Ruto my president.
Wakati tulikuwa tunapiga kampeni ya 2022, hawa watu ambao wanakuja kuongea kwa media hapa walikuwa kwa Raila Amolo Odinga, na tukawaambia vizuri kwamba huyu mzee hakuna mahali popote anawapeleka, hakuna mahali popote Azimio inaenda 2022, Mr.
Watu wamemachua. Watu wamemachua. Mkitaka mama na kina
Speaker. Na tukawaambia vizuri kama jamii ya Mulembe tukae pamoja, tutembee kama jamii moja. Wao wakatuelezea kwamba wao wako ndani ya ODM na Western ni ODM, Mr. Speaker. Na sisi wachache tulikuwa kwa chama ya UDA. Tukakuwa nyuma ya Musalia Mudavadi na Moses Wetangula, Mr. Speaker. Leo hii wako katika serikali ambao tuko ndani yake, Mr. Speaker. Hao watu leo hii wanajitokeza wanatuambia kwamba wanataka kuunganisha Waluhya, Mr. Speaker.
I want to tell the people of Kenya kwamba sisi kama wanasiasa kutoka mkoa wa Magharibi ambao tumefuatilia siasa ya Western ya Waluhya kwa muda mrefu, na sisi ni Waluhya original na typical, Mr. Speaker. Hakuna siku yoyote ambayo Mluhya atakuja kufuata mtu anaitwa George Natembeya, Mr. Speaker. And we want to make it very clear on this floor, Mr. Speaker. Na Mr. Speaker, haitakuwa muda mrefu, imebakia miaka 2 tutakuja kuulizana hapa, Mr. Speaker. Natembeya anadanganya Waluhya kwa kiwango kikubwa sana. Natembeya amekuwa mkubwa wa polisi pale Rift Valley, akuje peupe aelezee Wakenya ameajiri Waluhya wangapi wakati alikuwa police officer, Mr. Speaker. Wakati alikuwa Mombasa akuwa mkubwa wa polisi, akuja tuelezee ni wangapi ambao ameajiri ambao Musalia Mudavadi na Moses Wetangula hakuajiri, Mr. Speaker. You want to come and tell us, Mr. Speaker. Yeye anajua kwamba wakati wa 2027 hatapata kiti ya ugavana pale Trans Nzoia. Ana campaign kiti ya Trans Nzoia kudanganya Waluhya kwamba anataka kuunganisha Waluhya, Mr. Speaker. I want to tell Mr. Natembeya kwamba Waluhya hawajatawanyika. Waluhya wako pamoja na kitu kimoja, Mr. Speaker. And that's the reason why we are the one who make William Samoei Ruto to be the president of the Republic of Kenya, Mr. Speaker. If you look at the difference of the vote ambao Raila alipata na William Samoei alipata, Mr. Speaker. Tusikuja kupiga siasa hapa ambayo ina mwelekeo, Mr. Speaker. Ruto alishindia Raila Odinga 200,000 votes ambayo zilitoka pale Bungoma County and the entire Western Kenya, Mr. Speaker, ambayo we made William Samoei Ruto to be the president of Kenya, Mr. Speaker. Sisi kama Waluhya, we are enjoying the government ambayo iko wakati huu, Mr. Speaker. We have no problem with it, Mr. Speaker. Wewe ukifikiria kwamba uko na shida na William Samoei Ruto ama uko na shida na serikali ambayo iko, Mr. Speaker, uko na haki. Kwa jia 2027 itafika, panga grupu yako, tutamenyana kwenye debe na debe itaamua, Mr. Speaker. Kama George Natembeya atasimama, yeye kama mwananchi ako na haki ya kusimama kwa kiti ya urais. Omtatah ako na haki ya kusimama kwa kiti ya urais, Mr. Speaker. Hakuna mtu yoyote anamzuia kusimama, Mr. Speaker. Debe na sisi wananchi tutaamua ni nani atakaye kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, Mr. Speaker. That time comes, Mr. Speaker. Waluhya anakuja kusimama mahali hapa kuja kudanganya Waluhya wenzao kwamba ati Waluhya wametawanyika, ati Waluhya wanaunganishwa na Natembeya. Natembeya is a nobody in Western Kenya. We don't recognize Natembeya in Western Kenya, Mr. Speaker, and we must tell the people the truth, Mr. Speaker. Natembeya amehold kiti gani hapa Kenya, Mr. Speaker? Natembeya anaweza tembeza watu wangapi? Anatuja kutuambia kwamba ati yeye anajali maslahi ya Waluhya, Mr. Speaker. Yeye atoke from Trans Nzoia akuje pale kwetu Vihiga, akuja atupigie siasa huko Vihiga tumsikize. Aende pale Busia apige siasa ya Busia tumtambue kwamba yeye ni Mluhya, Mr. Speaker. Hawa vijana wanakuja hapa anapiga siasa ya peni tatu. Wanakuja wanakalishwa pale kwa hoteli wanapewa shilingi 100 atena kupigia Natembeya kura, Mr. Speaker. Ama tukupigia Natembeya debe, Mr. Speaker. We don't know anybody called Natembeya in Western Kenya. Hatumtambui yeye, hakuna mahali popote ataenda, kiti ya ugavana ataanguka, angojee kwenda nyumbani, Mr. Speaker. Tunaona vizuri kabisa. Hatukuja kudanganya vijana wa Kenya hapa Kenya, Mr. Speaker. Sisi tuko nyuma ya Musalia Mudavadi na Moses Wetangula, hao ndio viongozi wetu. Mr. Speaker, Wajaluo wako hapa wamefuata Raila Amolo Odinga. Hakuna mtu mwenye anasema kwamba hafuati Raila Odinga. Sasa wewe utakuwa nani unakuja kusema Western kwamba tunafuata Natembeya mtu mwenye hata kitu yoyote? Hao watu ambao wanasupport Natembeya, I'm betting with you. Na wangojea 2027 kama Natembeya atakuja kupita, mkuja mniuliza hapa, Mr. Speaker. Na ugavana sio kitu kingine, anatafuta kiti ya ugavana, Mr. Speaker. Kwa hivyo nataka tuambie Waluhya kwamba sisi tumeungana, tuko nyuma ya Moses Wetangula na nyuma ya Musalia Mudavadi ndani ya Kenya Kwanza, and we have the position in the government of the day, Mr. Speaker.